Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kutoka kwa mkubwa Said Fella amefunguka ya moyoni kuhusu Diamond pamoja na Alikiba, King Kiba. Na hii ilikuwa ni pale kwenye usiku wa Maromboso, kwa sasa Mbosso akitambulishwa rasmi Wasafi na kuachia kazi yake mpya ya Watakubali. Sasa Fella amedai kuwa matamanio yake kuhusu wasanii hao ni kuona siku moja wanafanya kazi kwa pamoja, yani Diamond pamoja na Alikiba wanaachia kazi moja kwa maana ya collaboration, kabla Mungu hajachukua roho yake au ameshaona kitu kama hicho. Sikiliza maneno aliyokuwa akizungumza mkubwa Fella kwenye usiku wa Maromboso. Anasema, mimi nafurahi kabla sijafa huyu Diamond afanye ngoma na Kiba, ili mradi tuwapunguzie nguvu wale wanaotafuta sababu ya kuongombanisha hawa vijana bila sababu. Maana hatujui ugomvi wa Kiba na Diamond, lakini watu wanaandika wao, wanapata hela wao, halafu Diamond wanamtukana bila sababu. Amesema @MkubwaFella TMK akisomeka hivyo Instagram. Unaweza ukakaa ukajiuliza inakuwaje maneno haya ya Fella inaonekana imemgusa kwa kiasi kikubwa sana, na hata wakati anazungumza ilikuwa ni kwa hisia sana. Nilichopata nafasi ya kuangalia video hiyo, labda kwa sababu yeye ameitoa mbali sana Bongo Flava ya Tanzania, kuwa meneja wasanii tofauti tofauti kama Aslay, Beka Flavour walipokuwa ya Moto Band, lakini pia TMK. Ndio maana naona hakuna haja ya wasanii wa nchi moja kuonekana wanalumbanishwa kibifu badala ya kukaa pamoja na kufanya kazi kwa faida ama nini. Lakini pia ukiachana na media, yani vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa Timu Mondi na Kiba wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti, na Diamond amekuwa akitajwa kwamba ni mchochezi wa bifu hili, ambapo mara ya mwisho alimdiss @official Alikiba kupitia Fresh Remix, wimbo alioshirikishwa na Fid Q. Unaikumbuka eh? Yeah, fresh tu. Hebu tusikilizie kama @official Kiba atasanuka au Mondi au uongozi wa Rockstar ya King Kiba kama watacomment kuhusiana na hilo, kutoa post yoyote. Nawe pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini ya video hii kuhusiana na kile ambacho mkubwa Fella Said Fella ameweza kukizungumza kwamba Alikiba pamoja na Diamond waweze kufanya kazi kwa pamoja. I'm signing out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.